Kuna hiyo story umeniambia about, najaribu kuangalia about hiyo adoption. There are kids who have been adopted right now. Kuna watu wengine pia wana adopt kids. As you experienced your journey, is there anything that probably unaweza share that can encourage somebody who is going through the same?
Yeah, let me tell you about the adoption. Eh? Many of the kids, they don't live their lives. And for those who have adopted children, allow them to be. Because you find they have no freedom. They want to be good. Because I remember when I was staying with my foster family, I did not show the other part of Jimmy. So I was a very good boy.
Na sasa hiyo from fosterhood ilikuwa like how old were you?
I was actually from, say, let's say from 16 years up to, from 16 years up to the adulthood.
Oh, from 16 years. Oh, in Kirinyaga now, juu ulikuja Kirinyaga.
Now you are teenage. 16 years hata siku hata nimeenda into manhood. I was just a boy. I was not even, that was in class 8.
Yeah. Yes.
So he's a young boy. That's a very young lad.
Ukaacha the parents in
Sasa sikuacha, hiyo ni another story for another time. So I came to that family.
oh, okay.
And for you now to maintain yourself in that family setup, you have to be very good. You're not yourself.
Yeah.
You cannot even have a girlfriend. You cannot even drink alcohol.
Oh, yeah.
You cannot go to a disc, nini?
Hizo madisco rave.
Rave, huwezi enda rave.
Yeah.
Unakuwa good ndio usifukuzwe ama uambiwe kanyanga. So it's not, it's like a bondage.
So hata whatever unaambiwa na feel maybe this is not right, unafanya tu, yeah.
Unafanya tu, unafanya tu. Mimi nimelimia kahawa, nimekatia ng'ombe my lifetime in high school yote, kukatia ng'ombe nini, kulima.
Yeah.
So na si ati nilikuwa nalima juu nimeambiwa nilime.
Yes.
No, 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 no. I was trying to be good of, kuna kitu kama over good.
Yeah.
Unakuwa just good. You're not yourself.
Yes.
Unaona? Si maisha poa. So if you are adopted, you have a very bright future because that behavior, hiyo nini ya kujifinyilia hivyo ndio bado inakusharpen.
Oh, yeah.
Inakusharpen. Lakini for those who have adopted kids, I normally tell those kids to be who they are.
Yeah.
Release them. Like even these girls, this employee, when they come, when they join here, I normally release nawaambia, this is your home. And actually I've called Dubai Gardens a home for all.
Yeah.
I tell them, be yourself. Don't be, kama unasikia uko na ka weakness, hapa ndio the right place ya kukatoa.
Oh, yeah.
Kama unasikia wewe unakunywanga, kunywa, tutadeal nayo na huko mbele. Lakini usikue constrained, juu utakuwa yourself. So when you release someone to be themselves, you'll be able now even to guide them, to tell them don't do this, the repercussion of doing this.
Yes. Yes.
Lakini akifunikia utaijua. That's now the adoption, kids they are going through. They are not themselves.
Oh. Yes.
Yes. Like myself, I was not myself. I was just a good boy. So the bad Jimmy alionekana wakati alipata pesa, sasa ndio ni ka bad Jimmy kalitokea. Na si kazuri.
So there is like a bad Jimmy right now.
What? Yes, of course. Let's not lie. Hakuna mtu ananga the good and the bad.
Ni ukweli.
Hata wakati Mungu aliumba dunia, aliumba mti ikakuwa na good fruits na bad fruit. Akapeana Abel na Cain. Right?
Yeah.
Kuna prophet, false prophet, true prophets.
Yeah.
Kuna New Testament, Old Testament.
Yeah.
There's all these two.
Yeah.
There is the first Adam, the second Adam.
Yes.
Have you ever done? I have done theology. That's another part you didn't know. So when it, there is always two.
Wow.
Then you know that there is, kuna mtoto alikuwa anazaliwa kwa Biblia, the second born alikuwa anataka kutoka mbele ya first born. There's always a struggle of good, the first and the second.
Yeah.
There's the body and there is the The soul or the spirit. So there always the bad and the good.
Yeah.
So because when I grew up, I was constrained the bad Jimmy.
Yes.
So the bad part of me kalitokea wakati nilipata tu pesa.
Yes.
Kakaanza kuchomoka, nikienda nje kanachomoka vizuri.
Yeah.
I didn't tell you that even mimi when I was young, I was in primary, because I had a lot of where I was raised up by another a story for another day. I have even been like a street boy. Nimekula chakula za streets. Nimevuta mpaka petrol, gum.
Gum. Yeah. I see, I think tuko bado na time. Sijui mbona unasema a story for another day. Tunaweza ifanya, eh?
Eh?
Tunaweza sema ikuwe part 2.
That's for another day.
Eh,
Eh?
eh,
But I think all those things ndio zimenimake nikuwe who I am today.
yes.
Who I am today.
Ni kama the story for another day ndio inakaa more interesting.
Eh?
Yeah?
Hey, maisha, hey.
Eh,
Wanga nasema, to be precise, in my journey, I have lost so many things to where I am, na ndio bado imenikeep who I am, na ndio zimefanya nikuwe very handy and very, very strong.
eh, Yes. Yes.
My mom is a Borana. My dad is a Kikuyu, right?
Oh, eh, eh, eh,
And over my journey, I lost my, let's say I lost my uncle.
yeah.
I lost my aunt, my grandmother, that is grandmother of my, to the side of my father.
Yes.
I lost my brother. I lost my real mother, who is a Borana, and my Guka, Borana side.
Yes. Yeah. Eh,
I lost my shosho from the Borana side.
yeah.
I lost my son. I lost a baby, a son.
Yeah.
What else did I?
Mwenye firstborn sasa.
No, the second born.
Eh.
So I have gone through a lot. I have lost so many things.
Wow.
When it comes to the business, I have been stolen so many things, money, nimeibiwa gari zingine kama hizi, driver anakuja anaziharibu, anaenda gari ina haeki oil inachapa. I have lost so many things, nimeibiwa vitu za pesa mingi. So hizo zote zinaweza fanya kweli usikue ngumu.
Wow.
It become very hard, very hard in this life.
Eh. Hey, pole for that. Watu hawajui now this side of you. Eh,
So nini unaweza kuja kuniambia ama kuniletea nini?
yeah.
You can't. You can't find someone who has been handed by life.
Eh, so that is how ulitoka now from Eldoret to Embu. Ah, not Eldoret. Ni Eldoret, from home to now to Kirinyaga. From ni wapi?
From Nanyuki to Kirinyaga.
From Nanyuki to Kirinyaga, yeah.
You see?
But you left your dad huko.
See what I left. It is a long story.
Oh, eh,
It's a long story. It's a long story for another day.
yeah.
Bearing in mind that I am origin, I'm like half caste.
Eh,
My mother is a Borana.
eh,
My dad is a Kikuyu.
eh,
Those people don't brand.
eh,
Not like now. So you can imagine now, you're married, you in a family of Kikuyu and a Borana. Then your dad decides, like chase, I mean, to separate with your mother. You have never experienced fatherly love, motherly love, because you don't know your mother.
yeah.
You don't know your father has brought you up with other stepmothers. And then when you are 25 years old, after like compelling your dad to show you where your mother is, as I want my mother, anakuambia sawa, anakupatia road map, enda mama yako anaishi Marsabit kwa family, endeni mkamtafute.
Eh, eh,
After how many years? 25 good years ndio unaambiwa your mama ako wapi.
Mwende mtafute. So after that umeenda hii mama struggle zote. Unaenda, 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 unaambia watu unaenda nini, mnaenda, mnaenda, mnakutana, mmegojewa. Alafu unakaa hivi, unauliza, "Where is my mother?" Unaambia, "Your mom passed on last year." So your mom was in existence under the sun for 25 years and you're in Kenya na hujaiona mama yako, na unaenda kumuona ndio unaambiwa ali pass on last year. How is that the feeling?
Wow.
Alafu
Heartbreaking.
niambie unaweza cheza na mtu kama mimi ambaye ameenda amekanyangwa na maisha hivyo. Wewe umeishi na other, umelelewa na watu wengine, mama yako kuna mahali yako na you have never experienced motherly love. I can't tell you how motherly love, ati useme ati this how my mother love ya mama hii inakuanga. Ah, sijui mi sijui upendo wa mama ni nini. Ati upendo wa mama hata ya baba juu my dad was very abusive. My mom ndio amefukuzwa, ameenda, sijui alienda wapi. So you're living under the mercy of other people. You have never experienced love, motherly love. Hebu niambie, hujui upendo wa mama inakaanga aje?
Hiyo ni challenging sana.
It's a challenge. I think hii maisha usijudge mtu ukimuona juu hujui amepitia nini in life, amepatana na nini. So it's good to be good to people. That's how I've learned in this life.
But like something si understand, eh? It's like now if you did not get that motherly love, eh? Haukuona your mom ukuwa young, like ulichukuliwa na your dad.
Yeah, my dad took me. He was very abusive. First thing.
Oh, so your mom was not in the picture now.
My mom was not in picture. I found another. Actually, I was left when I was, I think, 2 years old, 2 or 1 year old.
Wow.
So here comes you. You grow up, you see another. You grow, you see a mother who is not your mother.
But would you know?
Hujui hiyo story sasa uliambiwa baadaye, niliambiwa baadaye when I was maybe 4 years, 5 years, nikaanza kuambia this stepmother. And again, you grew with different stepmothers.
Yes.
It's not a good thing.
Yes.
I don't like. That's why I try to keep my family very intact.
Yes.
Because I would hate to see my kids going through what I went through when I was young. Growing up under different women who I called stepmothers. It was not a good journey.
Na wako walikumistreat bado.
Hi my friend, kwani kuna stepmother anakupenda? Okay, labda siku hizi, lakini we, hey, it was not a good, it was a horrible life.
So as you grew up, you were mistreated.
Actually, I cannot tell you a day that I slept in the house. And that's actually that what made me to be just a chokora, kind of a chokora. That was what made me to keep on kuishi kwa watu. Natoka hapa naenda kwa huyu mtu nakaakaa hivyo. And still not relatives.
Other relatives.
Relatives already wameambiwa ni mbaya, so unaenda kwa relatives kufanya nini?
So uko mbaya na uko very young.
A very young. So you have been like kwanza defamation nazipenda. Nilianza kudefamiwa nikiwa mtoto, saizi utakuja kunidefame unifanye nini?
Oh.
So unasikia mzazi anaambiana huko gĩcagi, mũndũ ũcio ti mwega, nĩ mũkora, nĩ mũici anga ndũĩ, na ithuĩ uko mtoto.
Yeah.
So nobody in the whole family loves you. You being like left out, you against the world. Your mother is not there, but your dad is there, very abusive. Fight, kupiga, yani we.
Anakupiga.
Hey, my friend. Hey, maisha ya utoto mazee. Hey, ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya.
Na ni wewe unapigwa ama pia the other siblings?
Ni mimi, I think mimi ndio nilikuwa naona damu yangu ilikuwa inaonewa tu. Hey, mbaya. But when I go outside school, the world outside there was good. But when I come into my own family, it wasn't. It wasn't a good thing.
So I think I went all that for almost 15 years. Abuse, hatred, scorned, all those shit. So I was not brought up. Actually, it's only I had a brother. I think he went almost the same struggle, but he did made it in life. Yeye alienda Nairobi akashutiwa huko.
Oh, sorry.
So yeah, I mean, angeweza kuwithstand, but mimi, I think God had a plan for me. So with all those things, the mimi nika overcome. But for 15 years going, and I know these are developing, it's a developing age stage where you need to develop your character, develop the way you handle people, the way of living, emotionally, physically. So I skipped that stage. The place that you know what is love. And that's the place, that's the age now unaona hata wengine wanakuwa radicalized kuwa criminals because you don't have love, hakuna mtu anakuonesha. And maybe unakuwa radicalized hata mpaka kuwa Al-Shabaab. It wasn't good when I was 15 years, between 1 to 15 years. My life was horrible, horrible. Until when I was now 16 years, then that's when, after learning away from home, I went to a place where I wanted just peace, where I can have any kind of employment. That's where I landed into. Where I landed in Nanyuki, I mean Kirinyaga.
Kirinyaga.
Now I met a good family. I gave them my story. Na wakakubali kuni adopt na kunisomesha. So for the kid going that, oh, hiyo miaka yote na such kind of nini, hey, usipende.
Because now Ilikuwa better when you kwa foster parents will have better life than home.
Hey, hey. I tell you, when I entered into that family, I felt like a kind of a baggage, kind of heavy burden ikakuwa lifted up, right? Because walinionyesha upendo, wakanitairisha, wakaniosha vizuri, wakanipeleka shule, and that's it. And they became now my family.
Up to now.
Up to now. Hata saizi nakaanga naenda nawatembelea. Hata walinifungulia mpaka kahawa, namba ya kahawa, tunauzanga kahawa huko. I'm their son. Right? So I think love is above all other things. You should show love. Juu wao walinionyesha upendo mzuri, nikatosheka. Na nikasikia nimefika.
Na sasa kuna watu currently kids wenye weko in families right now wenye probably they are being abused as we speak, pengine wanatreatiwa vibaya by their step mothers or fathers. Maybe you can and they will be watching this, maybe you can encourage them, na maybe hauwezi kosa something you can tell them that can really encourage them.
It's hard to encourage because if they are subjected to that, it's only God who can salvage them. Kwa sababu mimi ungejua na ningeambia nani?
Hakuna mtu ungeambia.
Hakuna mtu ungeenda kuambia. Sam. So unakaa tu Mungu akuje. Asipokuja, you die like my brother. I don't know. Unless sasa nikuambia wale stepmothers wale wako na watoto, please handle those kids. Hao ndio watawasaidia later in life. Those are special being. Wasimistreatiwe. Usimistreat kama wewe ni stepmother. Handle those kids umewapata huko with love and care.
Usiwa mistreat.
You live. Usiwa mistreat. Juu hata ukiwa mistreat nani atajua? Hakuna saizi mtu, hakuna mahali sheria inasema ati stepmother akimistreat mtoto ati atafungwa ama atafanya nini. Hakuna sheria kama hiyo. So utakuwa oppressed, Ukienda hata kuripot utaambiwa you cannot, huwezi, una evidence we ni mzuri ama we ni mbaya. So unaishi tu hiyo maisha. Watoto wanaendea, they go a lot. Hata na bado walimu, ukiona mtoto analia shule, taka kumuuliza ni nini inaendelea. Kids go a lot.
Yeah.
Eh?
You should also
Not only stepmother, even stepfathers.
At least ujue mtoto the kind of life ana go through.
Ana go through.
Because actually pia walimu, they can try to show love to these young kids.
Yeah. Eh? It's not a good life. What? 15 years. Eh?
But at least now God sasa amekulift. Now you ni kama Joseph. Joseph kwa Bible venye alipitia a lot of hardship wakati alisemwa na ni Potiphar's wife.
Kwanza alirushwa kwa shimo na mabradha zake.
Yeah, alianza from
Akaenda huko Egypt, Akaekwa prison, akatoka.
a lot of suffering.
Eh? I think when you go through such things, there reach a time when God wipes away all your tears na unasahau. Inakuwa sasa ni story. Kama hizi nimekupea ni story. There's people I tell them my story, they cry. Lakini mimi naona tu sasa huyu analilia nini? They shed tears when they hear how I went through.
Kama sasa hata mimi nasikia hiyo story imenitouch sana.
Watu wanaenda, but I think Mungu alikuja akaniwipe, akanipea familia. Very beautiful woman, beautiful kids. Akanipea kwangu, naishi kwangu. Akanipea servants ambao wananitakia care of my property. Amenipea everything that pertains to this life. I have everything. I will not say I'm very rich, but I am.
You have enough.
I have enough. So hiyo ndio inaita he wipes away all your tears. Nikuambia hata kuna time my dad alitoka na alisikia tumezushiana na stepmother, akatoka kwa bedroom ako tu na towel, akanikimbisha na ni usiku, nikatoka kwa hiyo mlango, nikaenda na nikaenda na nikiendanga na sikurudi kwa hiyo nyumba tena. That was the last time niliona
Your dad.
Juu sasa vile tuliongelesha na stepmother, alikuwa amenifika hapa. Actually hata sijui what happened. Akanichapa ama nikutukana, then nikasema kitu ambayo nika hata some words, bwanake akasikia. Nisikia kurukutukutu. Ah, nikaona huyu mzae ndio alikuwa ananichapa, alikuwa anajua kichapo yake. Nikaona mzae ametoka na towel, nikafungua door, nikamwona ndio ananikimbisha. Kwetu kulikuwa na nyumba kubwa, so katikati ya kwetu na barabara ilikuwa hapo kulikuwa na shamba. So nilitimua katikati ya shamba, rrrr, nikaenda mpaka side ile ingine, hakunishika. Kama angenishika mzee angeniua.
What?
But nilitimua mbio nikaenda side nikapotea na nikapotea, na hiyo nyumba sikuingia tena forever.
Mpaka saa hii.
Mpaka saa hii.
Na even after your success hawakuwahi jaribu kuku reach out?
Ay, after success hata nilienda hata nikamjengea, nikamwekea maji, nikamfanyia vitu vitu, but it's life.
Wow, ulienda na after all that ukarudi to your dad.
Of course. I tell you, wakati Mungu anakupanguza machozi, hizi inakuanga story.
So ulienda nakuta that this guy even aliprosper more than he thought.
Kwanza ananitaka my son.
Ai. So all the way Nanyuki.
He's a good friend. No, he retired akaenda back to Shags Murang'a.
Oh, bado na ule step wife.
Hata huyo you reap what you sow. Si hata alikanyagishwa chini nje.
Oh, hata huyo alienda.
So ndio nakwambia those are now stories.
Sasa hizo ni story kama you guys reconciled with your dad, ukamsamehe zile vitu zote alifanya.
Zote hata nikamalizana na hizo story.
Ninakwambia sasa inaweza kupea tu vitu tu vituko tuko tunafanya nikicheka. It was painful then.
Yes.
But now mimi I'm king of I'm my own nini. I'm a king of my own. I mean, I'm a freelancer, I have a free spirit.
Yes.
Eh? So vitu zingine unapitia, I think zina Mungu anakuja na kuwipe machozi unasahau.
Yeah.
Hata wewe siku ile utainuliwa, si tuko hapa.
Yes.
Siku ile utakuwa ukue the peak of your life, we have everything pertaining to this life.
Yes.
Ai, tu story tungine utakuwa unaambia watu tu vile ulienda through, unasikia tu una enjoy, unasikia kucheka because I know you have gone, hata maybe umeendea through a lot.
Yeah. Ah, of course.
It's one day, ai, hiyo machozi utapanguzi, just a chance, na itakuja tu, itakuja,
Yeah. Yeah.
itakuja. Na right now people may like when I am in Embu, I have so many friends, rich people, but one thing mi najuanga ni ya kwamba hii utajiri yangu ni Mungu amenipea.
Yes. Yeah.
Wengine huko Embu wamepewa na familia. Mimi si familia yangu ilinipea, hata brand hii ni mimi nimejijengea.
Yeah.
So you have a reason to thank God ati umekuja Embu with nothing. Mungu amekupatia jina, you are rated among the millionaires
Yes.
in Embu, na una baba una mama, unaona?
Yeah.
So mambo zingine ni za Mungu tu.
Wah. Enyewe God aendelee kukuexpand, by the way.
Strive. Eh?
You have passed through a lot.
Thank you.
Na manze God, timing ya God, by the way, inakuwaga too perfect.
And it's the best.
And it is the best.
Eh? Like now me, where I'm seated, I'm located in a very international limelight because this hotel was owned by a very influential person politically, spiritually.
Yeah. Yes.
Now look where I am. Where I am, everybody want to know who is this guy who have secured that place. You see?
Dakainua ikakuwa better.
So as in like, hiyo place, how comes huyo jamaa amechukua hiyo place?
Yeah.
But you see, Mungu, it's a way of Mungu tu anakuja na kupanguza machozi na kuambia you be great in this life. Unaona, you be great. Eh? You be, na bado sijafika, hata nikifika sijafika by the way, hata I think hata sijafika halfway ya what God has in store for me.
Bado hujafika peak. Yes. Halfway. True.
No eye has seen hivi, no ear has heard what God has stored for those who love him, who are called according to his purpose.
No ear has heard. Yes. Yes.
Eh? Hakuna. Macho yangu hata haijaona. Ninajua kule naenda lakini sijaoneshwa. Haijaona.
Wow.
Haijaingia hapa my friend. Kama mimi sijaona, wewe unafikiri unaweza haribu ile mipango ya ambayo sijaona Mungu ameona? Huwezi.
Manze, thanks. Thanks for your time, by the way.
Anytime.
Hapa tumekaa, tumeongea na tumelearn a lot. And I believe even those people who are watching us will learn a lot from you.
Yeah.
Unafaa hata ufanyange inaitangwa aje hii, motivational speaking, at least you motivate young people wenye they think they are going through a lot.
Yeah.
Wakisikia even your journey, wana feel, by the way, zile vitu hata wanacommit suicide, they are not even halfway what you have gone through.
Yeah, ni that is true.
Because right now there are so many people wana commit suicide juu ya vitu tudogo sana, but for you kuvumilia what you went through na kufanya vitu kama commit suicide mpaka unatoroka home,
Vitu tu, yeah. Kwanza na enjoy. Hmm?
it shows you're a very strong person. Hata wakati when the oceans rise and thunders roar, you're still that strong man.
Yeah.
So I think you can also inspire young people and even hata wengine wazee wana commit suicide and they're giving up in life, that there is still hope.
Yep, yeah. There's still, yeah.
Hata wakati una hit rock bottom, you can still rise and become A millionaire like you are right now. And wacha niseme thank you.
Welcome.
Thank you for your time. Tumeenjoy sana. And we are hoping to kusikia more and to see you grow, to see you shine beyond venye una shine right now. Yeah. Thank you, and to our viewers, thank you for watching, guys, and keep subscribing, keep sharing these episodes, and I believe God will bless you. Have a good time. Thank you.